Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ama baada ya kumshukuru Allah, na nimefurahi kwa sababu nimerahisishiwa kazi sana kuanzia kwenye hutuba mpaka hapa. Kwenye hutuba kama usipowaidhika na masala ya kabrini, wewe ni maitul hayy, kwa sababu katika maisha yako hautakuwa na maisha upweke tofauti na maisha ya kabri. Hauwezi kuomba chumvi, hauwezi kuomba mboga, hauwezi kuomba maji ya kunywa. Kila kiumbe utakayekutana naye siku ya kwanza hujawahi kumuona. Kila utakachokutana nacho ni kipya. Na ndio maana katika hadithi anasema kule lazima uulizwe ma kunta takulu li ajli hadha. Maana yake unaulizwa juu ya Mtume Muhammadi, na tunawaambiaga watu juu ya Mtume Muhammad kwamba kwa nini haujaulizwa juu ya Nabii Ibrahim? Kwa nini pale kabrini hujaulizwa? Khatibu amesema na Sheikh amesema, kwa nini pale kabrini hujaulizwa juu ya Nabii Musa? Ala ta'lam anna Allah lam yunadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bismihi almujarrad, bal wa kad nada ala kulli al-anbiya bi asma'ihi almujarrada, faqala tabaraka wa ta'ala ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuh ihbitu bisalam minna wa barakat, ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, ya Musa la takhaf, ya Yahya khudh alkitaba biquwa, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Falamma arada an yunada ala alhabibi Mustafa sallallahu alayhi wasallam qala tabaraka wa taala ya ayuha nabii rabbuka yunadi. Sasa kuna watu ukiambiwa jamani tutoe 10,000 10,000 mathalan kwa ajili ya mtume, unaanza kuzunguka kama pia unajua jewe nda mahera mfise bagabo jenda waambia acha hayo mambo. Huyu anayezungumzwa ni Mtume Muhammadi. Kwa khatibu ametuweka vizuri kabisa na amenirahisishia kazi, lakini akaja shekhe hapa kutuambia habari za Nabii Saleh kwa sababu ya ujeuri. Na kama wewe unabisha, itazame Qur'ani. Qur'ani inaonya kuliko unavyoonya. Kwa sababu Qur'ani inakuonya mahala ambapo wewe huoni. Imewaonya waliokuwa kabla yetu na waliokuwa kabla ya hao. Kwa sababu Qur'ani ni kitabu ambacho kipo, kilikuwepo, kitakuwepo, na mimi na wewe tutaondoka wala hakitabadilika. Kwa hiyo hawa watu wa Saleh, wa nabii, watu wa Thamud waliambiwa Mungu alete adhabu, waliambiwa. Ndio anachotuambia hapa. Aliwaita wa ila Thamud akhahum Salih qala ya qaumi ibudu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu huwa ansha'akum fil ardi wastamarakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi. Wakaleta jeuri, wanamwambia Saleh, kama unataka tukuamini leta ngamia kutoka katika jabali, na akawaletea, kisha akawapa masharti. Huyu ni ngamia wa Allah, kwa kuwa nyie mmemtaka, sasa mnasema oh, huyu ngamia tumemtaka, basi tunataka awe anakunywa maji ya visima vyote kuliko, yani yote nakunywa kwa muda mfupi. Wakaletewa masharti kama alivyosema Sheikh, wakaleta jeuri. Kiongozi wao ambaye alikuwa anaitwa Kidar bin Salif, jeuri mpaka Mungu amemtaja kwa kinaya. Wakana fil madinati tis'atu rahtu yufsiduna fil ardi wala yuslun qalu taqasamu billah. Aya hizi zinamzungumza huyu na watu wake kwamba wakana fil madinati tis'atu rahtun yufsiduna fil ardi wala yuslihun, na katika mji kulikuwa watu tisa. Hawa walikuwa wana mchezo, wakisema tunaua wanaua, tunabaka wanabaka, tunachinja wanachinja. Hawa walikuwa ni vijana tisa, kama hapa kwenu hapa nadhani kuna kundi likitokea mnasema, yani tuseme mfano leo Panyarodi. Sasa hawa ndio walikuwa mfano wa Panyarodi wakati ule. Mungu amewaleta kwenye Qur'an. Kiongozi wao ni huyu Kidar. Baada ya kuwa tayari wamekwisha toka na alama, madhara ya kumla ngamia wa Saleh yamewajia kwa ajili ya ujeuri wao, wakasema tuwezi kufa kwenyewe, lazima kwanza, kwa kuwa Saleh amekataa kutusamehe, kutuombea kwa Mola wake atusamehe, sasa tunaanza kumuua yeye ili tufe wote. Wa akhadha alladhina dhalamu sa'ihatun fa asbahu fi diyarihim jathimin. Mwenyezi Mungu alimshusha Jibrili akapiga ukelele tu mmoja. Na kazi ya jeuri ni kazi ya aibu siku zote. Na ujeuri, usidhani ujeuri ni kukataa. Ujeuri ni kukataa kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Uwezo unao, unasema sifanyi. Wewe ni jeuri na Mungu hawezi kukuacha. Mimi nina mifano hai, huwa nawapa mifano mnafikiri najitungia. La, mimi natembea katika ardhi ya Allah na Allah ametuambia siru fil ardi fanzur kaifa kana aqibatul mukadhibin. Tembeeni katika ardhi ya Allah afu mtazame wale waliokuwa wabaya mwisho wao ulikuwa vipi.
Sasa unabisha kwamba Mungu hajaadhibu, chukua tiketi hapo. Panda ndege Dar es Salaam, chukua visa Misri, nenda kamtazame Firauni. Si yupo mpaka leo? Na Allah amesema kwa ule ujeuri wake nitamfanya kuwa maonyesho mpaka kizazi na kizazi, watauona ujeuri. Kila nilichokiumba kitamkataa mpaka kila mtu ajeshuhudie ubaya wake. Wewe unazidi kuwa jeuri wakati una mifano. Nani ulishamuona alifanya ujeuri mpaka akamshinda Mwenyezi Mungu? Mungu amewaangamiza majeuri wote kwa mifano hai. Firauni yule pale, mwili wake haukuoza, hautoi harufu, lakini midhali Allah alisema atakuwa maonyesho, ndivyo hivyo hivyo. Mwangalie Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, ameua watu akidhani atatawala milele. Kaingia sehemu moja inaitwa Makobola, ni Uvira hapa, kapigwa risasi likamkosa ikapitia kofia. Sehemu moja inaitwa Kamanyola, akasema hawa waliofanya hivi ni Waislamu. Nisikilizeni vizuri, na ule mji hauna Waislamu, Waislamu ni wadogo mno, ni kisa unaweza ukalia. Akawachoma Waislamu wakiwa wanasali, msikiti ukazunguzwa petroli, na huku nje kuna askari, watu watakaokimbia wanapigwa risasi, wakaungulia humo zaidi ya watu 140. Yuko wapi? Na waulize Waislamu, yuko wapi? Wewe jeuri unaipata wapi? Itakupeleka wapi jeuri wakati dunia inaenda hii? Muda huu ni magharibi, tunasubiri isha ikama, kila mtu arudi akaende kulala, na atakayelala haamki. Ukiona umelala huo usingizi unaozungumza huamki, ndio umemalizana na Allah. Kuna watu wamekufa mwaka wa 500, wako wapi leo? Wanafikiri watu hawafi? Hebu niulizeni hapa kwenu hapa, wazee si wapo? Kuna mzee ana miaka 150, kuna mzee ana miaka 200 hapa Mwanza. Nionyeshe mzee mwenye miaka 200. Kwani wazee kama umri ungeenda wasingefikisha miaka 200? Kwa nini 200 haifiki, na ikifika kadhaa wanakufa, wanaondoka, wapishe wengine? Magharibi inaingia, isha inakuja. Jiandae ndugu yangu, unapoona mtu anakuja kuchangisha pesa kwa ajili ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, unazotoa hata kama una laki, hata kama una milioni, kimbia kutoa hizo unazoziweka benki, watazihesabu wengine. Wewe huna uhakika kama utazila zote, au unasema uongo? Hiyo akaunti yako ya benki na milioni 8, una uhakika kwamba utazila wewe? Unachokula ni hicho unachokitoa mbele ya Allah. Allah sema kisema, Allah amesema, aya iko wazi, wa aqridu llaha qardan hasan wama tukaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, mkopesheni Mwenyezi Mungu mikopo iliyokuwa mizuri, alafu mkimkopesha msifadhaiki kwamba mmepoteza. Tajiduhu, tegemeeni mtazikuta mbele ya Allah. Hiyo ndiyo mali yako, sio mali hii ambayo unakula. Lakini bwana wapi Waislamu bwana, Waislamu bwana, toa mawaidha unavyoweza. Humu ndani kuna matajiri wamo humu. Ndio kwanza ananiambia shehe, wewe unijui mimi Mwanza nzima ananijua, maliza aya zote sitoi hata shilingi 100. Alafu uzuri msikiti wenu mmeweka hadi ramani hapo. Si ndio ramani yote? Mchoro huko hapo mnajenga msikiti wa ghorofa. Unafikiri maneno? Kwamba hiyo msikiti utapanda ghorofa kwa maneno? Ya kuja inshallah. Asalamu alaykum shehe. Inshallah la ilaha illa kama alivyokuwa naimba hapa Allahumma salli ala Muhammad. Wewe unafikiri watu wanaimba wanajenga msikiti kwa kuimba kasida? Au watu watajenga kwa kudhikiri? Maana kuna mtu ni bingwa kudhikiri kama Mdengereko. Samahani wa Mdengereko, siwasemi kwa ubaya. Maana Mdengereko anaweza katoka na dhikri kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam. Msikiti huko nyuma ya nyumba yake hasali, lakini anakuja la ilaha illa Allah, la oh. Msikiti huko nyuma ya nyumba yake hajawahi kusali la ilaha illa Allah. Kuna Mdengereko mmoja kasilimishwa mtoto, baba akabaki nyumbani, kasilimishwa na kina Mazinge. Sasa karudi nyumbani kwao, ni Muislamu, kaisha silimu. Babake anamuuliza, ehe, ambia baba nimechilimu. Unasema nini? Nimechilimu. Nani amekuchilimisha? Akasema Mazinge ndio amenichilimisha. Twende. Nichiweje kuwa Muislamu? Akafika akamwambia Mazinge, aliyenchilimisha mtoto wangu anchilimue chacha hivi, nitaua mtu. Sasa kuchilimua sijui ndo anachilimua namna gani? Na unajua Tanzania hizi kabila, kila kabila ina lugha yake, ina raha yake. Ukienda kule Kigoma kule kwenye maulidi ya Mtume Muhammad, utamsikia muha na kupupu anasema tumswalieni Mtume jamani mwe. Unajua hii ngoma kutoka Kigoma hii. Hiyo haina shaka. Ukimsikia nakwambia tumswalieni Mtume kweli, Kilimanjaro hiyo haina tabu. Alafu kuna nyingine ngoma moja hivi yenye lazima iweke na kizungu kidogo. Unasikia in fact tumswalieni Mtume. Au unajua aha, ngoma hiyo. Kwa kila watu wana ladha yao. Maana ndugu zangu hao watani zangu wenyewe Kiingereza ndogo kidogo nasikia anakuambia actually nimeperform sana vizuri jana kwa wife vizuri sana. Sasa hii actually ya nini shekhe? Lakini hawa watu ni watu wema sana, takbiri. Hawa watu wa haya wakiamini wameamini, hawana utani kwenye imani ya Kiislamu.
Nendeni Bukoba mkaone. Sasa tumekuja tunachangisha ni pesa za nyumba ya nani? Ni nyumba ya nani? Sitaki atoke mtu hata huyo. Atakayetoka ni mnafiki na mzandiki. Unakimbiaje jihadi? Hii ni jihadi shekhe. Unakimbiaje jihadi? Yaani sisi tunapambana na adui, wewe unakimbia. Hivi mnafikiri huo mchoro mmeweka, mnaona ni raha kuwa mnautazama hivyo? Nimemwambia imamu shekhe, sikukwambia mle ndani mtakamatana mashati, mtatukanana. Sio mchezo gorofa. Sio mchezo, sifikiri nyumba ya vyumba viwili na sebule. Sio mchezo. Mmeenda kuchokonoa pengine pasipochokonoleka. Hapa mtaitana wezi wa hela, hapa mtaitana waongo, mpaka ngoma ikisimama. Hapo ni ngoma tu, bado kuisafisha. Si Allah amesema sabbih isma, alafu alladhi, alafu kwa hiyo kuna kuumba na kuna kusawazisha. Ndio mfano wa nyumba. Unaijenga nyumba ikiwa ni yenyewe ni kibubububu tu, alafu kuna ile kusawazisha kama Allah alivyotuumba. Unafikiri hizi kope zina nini? Hizi kope kwani ukizitoa zinakufa? Unakufa? Ukitolewa kope za kufa. Haya, jiambie watoe nyusi zote na kope utakuwaje? Hautasawazika. Zina maana yake. Angalia tunyusi utu. Mungu amekuwekea. Wanawake wenyewe wameenda mbali zaidi, anachukua sasa yale madude anabandika, alafu na yale makucha ukikutana nayo utafikiri ngedere kesha kazi. La haula wala quwwata. Na kuna wanaume mmekamatwa na wake zenu, mke wako anabandika makope, unasema mashallah, waifu kwa kweli ninakupenda, umependeza sana. La haula. Waifu wako anabandika nyusi, usema amependeza. Wengine wanatinda nyusi hapa, na siku hizi hadi wanaume, Hadi wanaume. Sasa mimi nikisema wanasema na watukana waimba muziki. Waimba muziki wanatuharibia vizazi. Nawaambieni, kama unamruhusu mtoto kuimba muziki, jua hauna mtoto tena atakayekusomea dua ukifa. Tuseme la ilaha illallah. Kaka, naomba nianze na wewe. Takbir. Takbir. Sijasikia takbir. Nyanyueni mikono tuombe dua. Tunaitafuta 350,000 hapa kwa ajili ya nyumba ya Allah. Hawa ni watu wawili. Naomba kila aliyejaliwa 10,000 nipate watu wasiopungua 15. Tufanye haraka. Nina watu wawili hapa. Na watu wawili kwa ajili ya Allah. Na watu wawili kwa ajili ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, watu 15. Tuseme la ilaha illa Allah. Sijasikia, tuseme la ilaha illa Allah. Sema la ilaha illa Allah. Wallahi una shilingi 10,000, watu 15. Humu tuko zaidi ya watu 20, humu tuko zaidi ya watu 50. Kuna watu Mungu amewapa riziki na Allah anajua wewe riziki unayo, na kuna watu watafanya kusudi na sisi leo ikiwezekana tukushtaki kwa Allah. Nyumba ya Mungu tunaichangia, wewe unakaa na hela yako, unataka ukamuonge nani? Fatuma, unataka ukamuonge nani? Kakaangu, Mungu akuzidishie. Naomba watu 15 na watu watatu hapa. Nyanyuka na 10,000 yako, afu kisha toa rudi ukae. Sema la ilaha illallah. Nyanyuka na 10,000 yako, kaka yako anakuja ni mtu wa nne. Nyanyuka na 10,000 yako nipate watu 15. Simama kwa ajili ya Allah. Kaka yangu ni mtu wa nne na ni mtu wa tano. Nyanyuka na shilingi 10,000 yako. Hapa nina watu wanne. Basi kuna Waislamu wanahamaga misikiti. Unamuuliza kwa nini? Ule msikiti wanachangisha sana bwana. Wewe unakuwa ni mtihani, unakimbia michango. Unakimbia michango. Na Mwanza na matajiri wengi, afu uzuri matajiri wa Mwanza wengi Waislamu. Afu mimi kuna watu wakifanyaga madhambi nasikitika sana. Unajua bora mkongomani akawa kwenye dini mjanja mjanja, kwa sababu mkongomani hana asili ya Uislamu. Sio, umeelewa? Akienda Kongo hasa Mbembe, akienda Kongo anaitwa Jacobo, akija Tanzania anaitwa Yuma. Lakini Mwarabu unamkuta Mwarabu Mkristo, unajisikiaje? Hebu fikiria. Inna lillahi. Mwarabu unaanzaje kuwa kwanza mimi naona hata kwa la ilaha illa unaanzaje? Au Mrangi. Mrangi unakutana Mrangi kabisa, unaambia unaitwa nani? Ah, mimi naitwa Jacob. Naweza nikazimia. Au Mbwari. Maana Wabwari na wenyewe wamo kwenye listi hiyo. Ukienda Ubwari kule sehemu moja inaitwa Dine, ukishuka Msombozi, ukashuka Rubana, ukaenda mpaka unakaribia kule Kanka moja chini ambayo ni ya Msombozi, kule unakuta misikiti wanasali watu hawa. Msikiti mzuri lakini wanasali watu hawa. Waislamu watupu. Sasa Uislamu wetu si Uislamu wa maneno, huo Uislamu wa vitendo, na tuwapende sana mashehe. Hivi tumetoa hapa, lakini mna uhakika mnajua kwamba yumo shekhe wa wilaya? Mnajua kwamba yu msikitini humo amesali shekhe wa wilaya? Hivi ni nani hapa shekhe wa wilaya akija anamwambia shekhe, Wala umetumia hata mafuta yako Sheikh, unamfinyia hata hivi nani? Sisi tumeharibikiwa, alafu mimi naona kama tuliroga Waislamu, alafu bahati mbaya aliyeturoga ishakufa. Tungeandamana turogorowe. Yaani sisi Waislamu ni watu ambao tunafanya hivi, kwanza maisha yangu binafsi alafu ndo dini. Wakati wenzetu wanafanya kwanza dini yao alafu ndo maisha yao. Waangalia hata kiongozi wa serikali wa upande mwingine akihamishwa kupeleka sehemu nyingine, cha kwanza atamtafuta kiongozi wa imani yake kwenda kujiandika, bana, nimefika, naitwa fulani, nimepewa maelekezo kutoka huku nije. Ngoja ahamishwe Muislamu, ngoja ahamishwe. Amefika mtaani, nyewe mnasikia tu, ah, huyu kiongozi wetu ameletwa ni Muislamu, msikitini haonekani. Siku akipata matatizo, mimi naitwa Bwana Rajabu, baba yangu alikuwa shekhe wa tarika Kadiria, tena alikuwa na dhikiri. Ah, sasa mmoja akaulizwa swali, sasa kiongozi, kama wewe ni Muislamu sawa, baba yako alikuwa tarika, tuambie Uislamu una nguzo ngapi? Ah, shekhe, unaniuliza swali hilo, mbona swali dogo sana, sinategemeana na ukubwa wa msikiti. Yeye akajua anaulizwa hizi nguzo hizi, kumbe anaulizwa kitu kingine. Tuipende dini hii. Dini ndiyo daraja la kutufikisha kwa Allah. Angalia huu msikiti, msikiti sio kuchangisha huu. Angejua walichukua jitokeza watu tu watano sita, wanasema hii foundation, huu ukuta wa mwanzo wote tutajenga sisi. Au unasema uongo? Si wapo watu wa namna hiyo? Hivi nyinyi hamjui kwa nini hizi M-beti? Kwa nini watu wanabeti sana? Hamjajiuliza? Vijana wote wanaishia beti hapa mjini, hapa Mwanza kuna watu hawamkii kazi yoyote, unamkuta yuko na makaratasi tu. Vipi? Ah, leo na beti. Yaani betting zimechukua nafasi, kamari imechukua nafasi kwa kiwango kikubwa mno, na wenye kampuni za kamari ni Waislamu, kwa sababu wengi wanataka faida ya haraka, wanawekeza kwenye haramu, wanaacha kuwekeza kwenye halali. Angalia kapeti ya msikiti hii, siku mkisema tufue, ikichelewa kukauka, watu watasali kwenye simenti. Kuna siku watu watasali kwenye nini? Kwenye simenti hii hapa, wala si hapa na inakoelekea hii, mtu atakuwa kinama anapiga na chafi huko icha huko huko, anamalizana na chafi. Lakini hakuna Waislamu ambao wanaweza wakaleta mpya, wapo kwa sababu na umu mmo. Sasa angalia, 150,000 leo tumeshindwa kufikisha 150,000. Tumeshindwa kufikisha 150,000. Tuna shilingi ngapi? Tuna 130,000. Haya, naombeni 20,000. Nimewambia siwaachii mpaka tufikishe. Basi kuna mtu amenuna hapa. Sikuachii mpaka tufikishe. Naomba una bukubuku. Simama, leta buku. Ehe, umeona ya kwanza hii. Una 1,000, simama. Kisa kina mama ziko wapi? Au hawapo? Kila mwenye 1,000 unaweza ukatoa kwa ajili ya marehemu wako pia. Ukasema hii natoa kwa ajili. Niliwaambia Ijumaa iliyoisha, unapotoa sadaka kwa kumrehemu baba yako, mama yako, mjomba wako, Allah anampelekea. Wewe baba yako amekaa, amekulea, hajanufaika na wewe akiwa hai, kabla hajala matunda yako amekufa. Unafikia atakula tena kwenye nini? Ni wewe kwa unamtolea sadaka. Simuona kaka amesikia huyu, Mwenyezi Mungu akujalie. Ameleta 2,000 yake hii hapa. Haya, bado shilingi 17,000. Nyanyuka na 1,000 yako hapo. Tupate 150,000 leo. Nani mwingine anatuletea? Bwana, leo ni hatari. Ukiona hivi usiwalaumu, hali ni mbaya. Sasa hii ndio hali, ukisikia mashehe wanapiga kelele, mnatakiwa muende tu tuombeane dua. Haya maisha tunachangia na mashetani, haya maisha tunachangia na watu wabaya. Humu ndani usifikiri sisi wote tumekuja kwa ajili ya ibada. Sijamtaja mtu, samahani. Humu ndani kuna watu ukifika usiku wanawanga, wallahi wanaruka, wallahi wanaruka humu ndani. Wewe usidhani kila anayekuja hapa Allahu Akbar ukadhani ana imani sana. Ndio maana mcha Mungu usimtafutie msikitini. Mcha Mungu kama hapa tumemaliza kusali, kwa sababu hapa kila mtu ni mcha Mungu. Wewe saa hizi sasa ukimaliza kusali mfuate kazini kwake. Kuna mtu utamkuta mkorofi huyo, anachamba huyo. Hali zetu ni mbaya, tunatakiwa tuombe dua. Na hapa ndipo tukaandaa utaratibu. Kwa mfano sisi tunaye Sheikh Abu Jadawi, japokuwa yeye hapendagi kusema. Kazi yake kubwa hawa mabwana, kazi yake kubwa Sheikh Abu Jadawi ana kituo cha dua za kisheria pale ofisi za BAKWATA. Ukija siku ya kawaida kama hukuwahi huwezi kupata nafasi, inaweza ukakosa nafasi. Ana mwaka wa 5 yuko Mwanza. Wewe fungulia redio tu utamsikiliza.
Ana mwaka wa 5 yuko Mwanza, kwa sababu ukiona mtu mwenye kufanya tiba hizi anakaa sehemu miaka 5 na watu bado wanaenda, jua kuna watu wanapata nini? Wanapona. Wewe Waislamu unawajua, lakini sisi ndio tuulize. Waislamu wenyewe wanajifanya wanajua tabia za mashehe, na sisi kwa taarifa yenu tunajua tabia zenu. Nyie msidhani eti nyie ndio mnajua tabia za yule shehe, na sisi tunajua wewe yule Muislamu hafai hata kidogo. Waislamu hawa unawaona, kwanza anataka akienda ukimsomea dua ijibu kesho. Yaani anataka la ilaha illallah, ami ami ami, kesho yako shehe bado. Sasa dua mimi naitoa mfukoni, mafanikio nakupa au natoa wapi? Ndio maana unaona nakwambia bwana, kuliko kwenda kwa wale mashehe bora nyingine nijitafutie ile gwiji moja lichawi. Wewe mtu ni mchawi anakutibuje? Eti mtu kabla ya kukutibu anapandisha jini. Mgonjwa aliyeenda ana jini, mganga na makata, mgonjwa na maimuna. Niambie katika hawa nani mganga nani mgonjwa? Wote wagonjwa hawa. Mganga ni mgonjwa, mgonjwa ni mgonjwa. Ukimwambia mtu kaa hapo nikusomee kulu Allahu 3, nikupe na dawa, ukimpigia kulu Allahu sallallahu alaihi wasallam Muhammad, shehe sasa hivi umechukua elfu ishirini. Sasa hivi shahidi yeye anataka ukimsomea dua, ukimfanyia dawa, umchanje na chale. Ndio wengine wamezoea. Ukishampiga chale umpake, imuwashe dawa. Isipomuwasha mtagombana, sikia hii sehemu hii hamna kitu. Sasa ikimwosha sikia, hii ya Bagamoyo, hii yenyewe. Acha ujinga, wengine wanachanganya majivu na pilipili, anakusugua unasema ni dawa. Nendeni kwa Sheikh Abu Jdawi. Hizi hali Mwenyezi Mungu atutolee na atujalie neema tuweze kufungukiwa katika biashara zetu. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jdawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.